Ya hekima ama elimu, benefit of knowledge. Katika kitabu cha Methali mlango wa kwanza nataka tusome mstari wa 7. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana asifiwe. The knowledge that we gain, ama mafanikio ya hekima tunayopata ni kwa sababu ya utiifu. Wakati mwingine watu ambao wanaishi katika dhambi wataweza kukushawishi, lakini Biblia inasema mwanangu, usiyakubali maagizo yale. Katika Mithali mlango wa 7, mlango wa kwanza mstari huo wa 7 tumesoma hayo. Ya kwanza, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Na ndiposa ukasikia inakueleza ya kwamba usikize baba yako, na pia ikasema usikize na hata mama yako, kwa sababu huo ndio mwanzo wa hekima, na you gain knowledge through that. Proverbs 4 verse 5 nayo inasema hivi: maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye kanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kwa hivyo wakati unaposhika zile amri utaweza kuishi kwa sababu ya kwamba wewe una utiifu, na utiifu ni jambo la maana sana katika maisha yetu. Na wakati ambapo unakuwa na utiifu, utaendelea kumcha Bwana na utaendelea kuishi katika maisha ambayo inafurahisha, na utaendelea kuishi ikiwa una hekima katika maisha yako kwa sababu ya utiifu. Mlango wa 9 na mstari wa 9 unasema hivi: mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima; mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Kwa hivyo mambo haya ukiyaweka maanani katika maisha yako, utakuwa na hekima na utaweza kumcha Bwana na utaweza kuishi maisha ambayo ni ya kumfurahisha Mungu, na maisha yako yatakuwa mema kwa sababu naye atazidi kuwa na elimu. Utazidi kuwa na elimu kwa sababu yale maneno ambayo unaambiwa, yale hekima, wakati inapoishi katika maisha yako, unaendelea kuwa na furaha katika maisha yako. Proverbs 10:14, 10 mstari wa 14 unasema, watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. When you don't listen to instructions from the parent, you get lost. Na wakati kwamba unapopotea, kurudi sio rahisi, kwa sababu wakati unaporudi, unarudi ukiwa kuna jambo imefanyika, kuna shida uko nao katika maisha yako, na ile shida huwezi ukaiondoa. Kwa mfano, msichana akijaribu kuadvaisiwa na mama yake usio unatembea tembea huko ovyo ovyo, wakati anatembea akija na mtoto, huyo mtoto hawezi akarudi, hawezi akafanya nini? Akarudi. Itakuwa ni shida ambayo utakuwa unaiona kila siku, na mwenye kufanya hivyo naye atakuwa na shida, kwa sababu maisha yake hayatakuwa mema. Kwa hivyo wakati ambapo unapokuwa na hekima na unasikiliza maagizo yale ambayo unazungumziwa na wazazi wako, then maisha yako yanakuwa mema, na unakuwa na hekima katika maisha yako, na utembei na wale watu ambao wanakupoteza katika njia.
Wale watu ambao wanakupoteza katika njia unawachana nao na unatembea katika njia ya Mungu. Na wakati ambapo unapotembea katika njia ya Mungu, then Mungu anakubariki katika maisha yako. Proverbs 13:16. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Bwana asifiwe. Mjumbe mwaminifu ni afya. Utamjua kwa sababu ya afya yake, lakini wanasema bali mpumbavu hueneza upumbavu. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Yale maarifa, gaining of that knowledge, you gain it from the parents. Wakati ambapo wanapokuagiza usifanye haya ama usitende yale, then ukigain that knowledge utakuwa unajua hata kutembea kwako, wakati unapotembea unampendeza nani? Mungu, na maisha yako yanaendelea kuwa mema. Tusome katika Mhubiri 7 mstari wa 12. Ecclesiastes 7:12. Kwa maana hekima ni urithi, kama vile fedha iliyo urithi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye naye. Hekima inahifadhi nani? Yeye aliye na ile hekima ndiye anahifadhiwa. Kwa hivyo wakati ambapo unakubali maagizo na wakati ambapo unakubali yale wazazi wako wanayokuambia, then utagain maarifa katika maisha yako na utakuwa na hekima na matembezi yako yatakuwa yanamfurahisha nani? Wazazi wako, na pia Mungu atapendezwa na wewe na maisha yako yatakuwa mema. So tumeona ya kwamba the benefit of knowledge ni kusikiza hekima ya wale wazazi wako. Na wakati ambapo unaposikiza hekima ya wale wazazi wako, ile hekima, you gain the knowledge, and when you gain the knowledge, that knowledge in you inakuongoza kutotembea na wale watu wabaya, wale watu unajua watakuangusha katika mahali ambapo kunazo shida. Those people ambao watakuangusha mahali kuna shida, unajiepusha nao. Then Mungu anakuwa pamoja na wewe katika maisha ya in your life, na maisha yako yanabadilika na yanakuwa mema. So the best knowledge comes from God. Kumcha Bwana ndio chanzo za maarifa. Na tukasikia ya kwamba wakati ambapo unaposikiza wazazi wako vile wanavyokuambia, maisha yako yanakuwa mema. Bwana asifiwe. That's the Bible. That's the word of God. Ndio maana niliwapea Biblia kila mmoja. Ukifika nyumbani, yale mistari nimeyasoma, jaribu kuyakariri uone kama ni kweli vile nilikuwa nikisoma, kama yanasema kweli. Then Mungu atakubariki katika maisha yako na maisha yako yatakuwa mema. Tufunge macho yetu tuweze kuomba. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Umetuagiza katika neno lako ya kwamba wakati ambapo tunapokuja mbele zako ndio mwanzo wa maarifa yetu, na hekima yetu itapatikana wakati ambapo tutakuja mbele zako na kuweza kukushukuru kwa yale ambayo umetutendea katika maisha yetu, na kuweza kusikiliza maarifa kutoka kwa wazazi wetu, na ndiposa tukaweze kuendelea kuishi katika maisha yetu. Mfalme, twajikabidhi mbele zako tukiomba ya kwamba utakuwa na kila mmoja wetu na utaweza kutuongoza ili katika maisha yetu tukaweze kukuona wewe na tukaweze kukutumikia wewe.
Na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. We have about 30 minutes. Kwa hivyo wale wanacheza mpira wanaweza kuendelea kucheza mpira for 30 minutes, na make sure ukitoka hapa ndani umeandika jina lako mahali pa our Bible study. Mwanzo wa hekima ni kumcha Mungu.
Eh? Eh? Ah, tunaanza na wenye wameshuka. Unafanya naongea kwa kamera wewe.
Steady. Cheki, rusha.
Watu walipotea. Kabigi.
Hadi Jackie alikuwa amekasirika aje.